Hello kwa mara nyingine tena. Mada yetu ya sasa inaitwa kisukari. Kisukari ni nini? Kisukari ambapo kwa Kiingereza tunaita diabetic mellitus. Sawa. Kisukari ni ile pale hali ambayo kwa mwili metabolic inakuwa haiendi vile ambavyo inapaswa. No, kwa nini metabolic? Kwa sababu mwili unahitaji sukari ambayo sasa ni end product ya starch. Kama ni end product inahitaji hiyo sukari ambayo iwe controlled accordingly. Sasa inapotokea kwamba inazidi kwenye mzunguko wa damu kuliko kawaida yake ambayo inapaswa iwe. Ambapo sasa kawaida yake tunafahamu kabisa kwamba mtu wakati amekula inakuwa imezidi kidogo kuliko mtu ambaye hajala ndani ya masaa 8. Ambapo mtu ambaye hajala ndani ya masaa 8 inatakiwa isizidi 7. Kwa hiyo ukianza 7.1 na kuendelea inakuwa ni changamoto. Lakini mtu ambaye amekula ndani ya masaa 2 au saa 1 tunasema isizidi 11. Sasa inapotokea kwamba hiyo sukari yako ambayo ni glucose inazidi hapo, maana yake tunasema kwamba huyu mtu ana kisukari. Maana yake hii sukari ambayo ni glucose inakuwa ni nyingi kwenye mwili. Ndio maana ya kisukari. Kisukari maana yake ni metabolic inakuwa haijaenda sawa ya mmeng'enywaji ambayo ni end product ya glucose. Hiyo glucose inatakiwa ikahifadhiwe sehemu husika. Kwa sasa kile ambacho kinatakiwa kiende kikahifadhi kinakuwa kinapata shida ambayo ni insulin. Insulin inatakiwa iende ichange ile glucose iende kwenye eneo husika ikahifadhiwe, ambayo ni form of glycogen, ambapo mwili utaanza kutoa accordingly. Sasa ile insulin ikipata shida, baadaye ile glucose sasa haitaenda kuhifadhiwa kule, matokeo yake itakuwa inazunguka kwenye damu. Ikitokea hiyo hali tunaita kisukari. Sasa nini kisababishi? Kisababishi ni pale ambapo insulin ambayo kama nilivyozungumza ni kwamba imeshindwa kufanya kazi yake, na mwisho wa siku sasa kama itashindwa kufanya kazi yake, ile glucose inaanza kuzunguka kwenye damu. Dalili zake ni nini? Dalili zake ni moja. Dalili ya kwanza, mtu anakuwa anakula sana. Dalili ya pili, mtu anakunywa sana. Na unasema kunywa hapa maana anakuwa anapata kiu sana. Lakini dalili ya tatu ambazo ni kubwa, mtu anakuwa anakojoa sana. Kwa nini mtu anakuwa anakula sana? Mtu anakuwa anakula sana kwa sababu tunafahamu kama utakula starch ambayo ni asilimia karibia 80 ya mwili ndio inatupa energy, inatupa nguvu ndani ya mwili. Maana yake mwisho wa siku inatakiwa ibadilishwe iende kwenye mfumo husika, ambao ule mfumo unatakiwa unatoa uje ukupe wewe kutokana na energy ambayo tutakao kutumia. Sasa ile hali haipo tena. Kwa mantiki hiyo sasa mtu atahisi njaa, mwili unasema kwamba hauna chakula, kumbe chakula kipo lakini hakijaenda kuhifadhiwa eneo husika na kipo tu kwenye damu kinazunguka. Mtu anakunywa sana. Kwa nini anakunywa sana? Kwa sababu gani? Ile sukari inavyozunguka kwenye damu, concentration ile sukari inakuwa kubwa. Kama concentration ikiwa kubwa, maana yake mtu atahisi kiu sana. Lakini pia kwa kuwa mtu anakuwa anakunywa sana maji pia na vimiminika vingi, atahisi pia na kukojoa sana. Hizo ni dalili kubwa ambazo ni tatu. Lakini pia kuna dalili nyingine ambazo mtu anaweza kujisikia mchovu kutokana na stage pia ya sukari ambayo mtu amepata. Kama tujuavyo kabisa kwamba sukari inaathiri mazingira mengi. Sawa? Sasa kama inaathiri mazingira mengi pia itategemeana pia stage yake imeshaathiri nini, na hizo dalili zitaonekana kutokana na vile athari ambayo imetokea. Mfano, ikitokea kwa mfano kuna stage ambayo sukari imefikia hatua kwamba mtu hawezi kupona vidonda, maanake sukari inakuwa nyingi kwenye mwili. Kama nyingi kwenye mwili, huyu mtu akipata kidonda sio rahisi kupona. Sio rahisi kupona kwa nini? Kwa sababu mojawapo ya sukari ni kwamba inapunguza kinga za mwili. Kama inapunguza kinga za mwili, automatically pia hata uponaji wa hivi vidonda itakuwa mdogo. Lakini pia hiki kidonda kinaweza kisipone. Kwa nini kisipone haraka? Kwa sababu moja, sifa ya bakteria ambao wanaathiri hivyo vidonda ni kwamba wanapenda sukari.
Sasa kama wanapenda sukari, automatically ikitokea kidonda, maanake wanaenda pale wanakaa pale, wakikaa pale hawezi kutoka kirahisi, ambacho mwisho wa siku sasa mtu anaweza asipone haraka.